Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote ninapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena kwa namna ambavyo aliweza kuunda Wizara ya Wanawake, Jinsia na Watu ambao hawajiwezi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nilisimama hapa kuomba kuongezewa fedha kwenye 10%. Mheshimiwa Mwigulu, kaka yangu Kalumbu, Mheshimiwa Mwigulu, ulikuwepo nikichangia hapa kwamba ninaomba sana ile 10% mlioiweka kwa ajili ya kusaidia 4% wanawake, 4% vijana, 2% walemavu. Niliomba sana kwa dhati ya moyo wangu kwamba wanawake wana majukumu mazito sana. Wana majukumu mazito kwa maana ipi? Hata wewe naamini ni shahidi. Mtoto akizaliwa wa kike, cha kwanza unamuita mama. Mama umekuja, unamfurahia, unamuita mama, tayari ameshajiunganisha kwenye majukumu. Mheshimiwa Mwigulu, sorry, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitegemea hapa ombi langu la kuomba tuongezewe asilimia zingine, badala ya 10% waweke 15%, ambapo 9% iende kwa wanawake kulingana na majukumu yao. Na kwenye asilimia hizo ni kwa sababu wanawake hao ndio hao hao wajasiriamali, ndio hao hao machinga, ndio hao hao ambao wanatunza familia. Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba sana sana, Mheshimiwa Waziri anapokuja hapa kuwasilisha alichukulia uzito sana swala la wanawake. Wanawake wana majukumu mazito, hasa vijana hapa ambapo wanakuwa wanapata hiyo mikopo. Akipata tatizo, wa kwanza kuhangaika ni mwanamke ambaye ni mama yake, aidha dada yake, lakini hata mwambia kwamba naomba fedha ya kukuguza hospitali, hata mwambia hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, unavyokuja hapa, kilio cha wabunge wote umekisikia kuhusu kuto kuondoa 5% kwenye 10%. Naomba iongezeke, badala ya 10% iongezeke hiyo 15%. 9 kwa wanawake, 3 kwa vijana, 3 kwa walemavu, kulingana na majukumu walionayo wanawake. Hata mabinti hawa niliomba kwamba hawa mpaka sasa hivi kwa sababu ni wanawake wameshaunganishwa huko, wanakopa fedha kupitia mfuko huo wa wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo hapa Mheshimiwa Waziri atalisemea hili kwamba amebadilisha msemo wake ule wa kuondoa hata 5%, bali ataongeza 5% nyingine ili 9% iende kwa wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa Tanzania, hasa wanawake wa mkoa wa Mbeya, Kyela, Rungwe, Mbarali, Chunya, Mbeya mjini na Mbeya vijijini, wanawake wajane wa taifa hili wanasumbuliwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kwenye hili serikali iwaone wanawake wanapokuja. Nilitamani kama ingewezekana wanapokuja kuwasilisha hapa ile sheria ya kusema mama anapofiwa na mume anasumbuliwa sana. Nilisema hapa juzi, imenipasa nirudie kwa sababu baada ya mchango ule nilivyotoka nje hapa, kumbe kulikuwa na wageni wengi sana wanawake, na kati ya wale wengi sana walikuwa ni wajane. Mheshimiwa Mwenyekiti, walijitokeza wanawake kuja kunisupport, yani kunisalimia na kunishukuru sana jinsi nilivyowasemea wanawake wajane wa Tanzania hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mama mmoja nilipata uchungu sana. Kati ya wale wanawake waliokuja kunishukuru, wanawake wanne walikuwa na kesi mahakamani za kudhulumiwa mali zao. Mmoja anaeleza, mheshimiwa, naomba samahani namba yako ya simu. Mimi mume wangu nimeishi naye miaka 16, lakini amefariki. Baada ya kufariki, kesi ninayo mahakamani.
Baada ya kufariki, anakuja baba yake mdogo anasema, mimi hii nyumba lazima iwe mali yangu niimiliki, kwa sababu mume wako mimi ndio nilimtafutia kazi. Ni uonezi wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba serikali ilichukulia uzito kilio cha wanawake Tanzania nzima, hasa mkoa wa Mbeya. Wanawake wengi sana, hata kabla ya nafasi hii mimi kuwa mbunge, walikuwa wakija kulia getini kwangu wakiniomba msaada, nilikuwa nikiwasaidia ili wapate haki zao, waweze kusaidia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana kama nimeeleweka juu ya hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hili jambo la TCRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye nchi yetu ya Tanzania tumeendelea sana kwa mawasiliano. Sasa hivi mfanyabiashara anakuwa yupo Mbeya, ameingia mteja dukani, anahitaji kifaa, yeye hana, anapiga simu dukani, anapiga simu Dar es Salaam, anakipiga picha, anauliza kama kifaa hiki kipo. Ni ndani ya dakika moja jawabu limepatikana na anaweza kukiuza kifaa kile. Mtu anasafiri, anaweza kawa yupo Uturuki, yuko kule Uturuki, anaonyesha, anapiga picha vitu ambavyo amevikuta mali mpya kule Uturuki, anauliza huku maduka ya Dar es Salaam, je, nikileta hivi ili tuweze kuuza, je tutauza? Ndani ya dakika moja jibu linapatikana, leta kwa wingi sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vifungu wanavyosema viondolewe kwenye TCRA, hivyo vifungu vitaturudisha nyuma, potea, mawasiliano yataisha, tutarudi nyuma. Ishu ya kidijitali hii itakuwa ni historia, maanake tumeingia kwenye mfumo wa kidijitali, lakini matokeo yake tunaambiwa kwamba hivi vifungu viondolewe. TCRA watakuwepo kama nani? Watakuwa wanafanya shughuli gani? Watakuwa wameondolea kufanya kazi watu wa TCRA. Sijui kama kulitoa hili mlikaa na TCRA lini na wapi mkafikia mwafaka ya haya, lakini kwa vifungu vya sheria jinsi ambavyo tumevichanganua, haitawezekana TCRA ikafanya kazi kwa ufanisi endapo vifungu hivi vitaondolewa. Yametuletea wakati fulani unaweza kuwa una mawazo yako, una tatizo kichwani, mambo mengi kulingana na hali ya maisha, lakini saa zingine unaona kwamba hebu ngoja nishike hii simu nijaribu kupata furaha yangu. Ukishika simu utacheka wakati umekasirika, utapata furaha pale, utapunguza stress, utapunguza maradhi, utatoa sumu ya mawazo kwenye mwili wako, utacheka. Sasa hivi tunakotaka kwenda, tukitoa vifungu hivi vya TCRA, vifungu vya sheria, tunakwenda kupoteana, tutarudi kule kule. Ukitaka kufungua mtandao ndo ukae baada ya siku moja, siku mbili, siku tatu. Hatupendi Watanzania turudi nyuma, tunahitaji tusonge mbele kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kulikuwa na kilio kikubwa sana wazabuni ambao ni masupplier serikalini, walikuwa wengine wanadai madeni hata miaka 20 iliyopita, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia baada ya kuliona hili alituma fedha, baadhi ya wengine wapunguziwa mzigo. Nadhani tuko kwenye mchakato, ataendelea nalo hivi. Kuna baadhi ya watumishi wa serikali ni wazembe, wanatengeneza madeni wao wenyewe kwa uzembe wao. Baadhi yao wanafanya kazi nzuri, baadhi yao ni wazembe, wanaiangusha serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zinakuwepo kwenye akaunti, wanaagiza vifaa kwa supplier. Akishaagiza vifaa kwa supplier, fedha zipo, anafanya uzembe wa kumlipa supplier. Mwisho wa siku zile fedha, unaingia mwaka mpya wa serikali, zinavutwa zinakwenda hazina, kuja kurudi ni ndoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo linakuwa linaunda madeni. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nilimsikia hapa akisoma Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu alieleza kwamba wameacha utaratibu sasa hivi, kuanzia sasa itakuwa hakuna kurudishwa fedha.
Fedha zilizoingizwa kwenye halmashauri zetu, zilizoingizwa serikali kwa ajili ya kazi, zitabaki huko bila kurudi fedha kule hazina. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameondoa kilio cha wafanyakazi, amini kilio cha wafanyabiashara walio wengi ndani ya hii nchi.
Asante sana Mheshimiwa Suma, muda wako umeisha, kengele ilishalia. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, naomba mjitahidi sana kutumia dakika 10 zenu kwa yale mambo muhimu ambayo